Amesema ukosefu wa elimu hiyo umechangia matatizo katika ndoa nyingi, ikiwemo ongezeko la talaka kunakochangia usumbufu kwa jamii. Akifunga kongamano la wanawake wa Kiislamu wa Zanzibar, naibu kadhi amewaomba kina mama hao kutumia nafasi walionayo ili kuzuia kuporomoka kwa maadili.
Tunawapongeza kina mama na wahusika wa jumuiya hii. Tunatakiwa tuzidi, tusichoke. Tuliambiwa hapa tuwe na ikhlas. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza kunyanyua kazi yetu ikawa nzuri kuliko ikhlas. Halafu tunamalizia kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia wa amruhum shura bainahum, mambo yao Waislamu wanakuwa wanashauriana. Kwa hivyo mtakuwa mmeshauriana kitu, fikra anakuja nayo mtu mmoja, fikra ile ikipita inakuwa ni ya wote, inapokuwa haikupita basi inakuwa ni wote kwamba haikupita.
Kongamano hilo la wanawake wa Kiislamu limeandaliwa na Jumuiya ya Kusaidia Wagonjwa na Ustawi wa Jamii Zanzibar. Litasaidia wanawake kuwajengea misingi mizuri hasa katika kuziimarisha familia zao.
Katika ufikishaji wa majukumu yetu, kwa fupi, yani wajibu wetu ndani ya nyumba, tutafikisha kwa utekelezaji, kwamba tumejua kwamba sisi wajibu wetu yani kwamba tutendee vipi waume zetu na nini ambacho kinajenga ndoa. Yani kwenye ndoa mume anavutika na kitu gani na ni yapi, yani na ni yapi ambayo yanamkera mume ndani ya nyumba.
Wa kwao, ili watu wabainikiwe na yale ambayo yanafundishwa, ili watu wakipotea wapotee wanajua, na wakiongoka waongoke wanajua. Kwa hiyo watu wamekwenda sasa hivi wamehangaika kufanya hivi vitabu ili watu waweze kusoma kabla ya kuingia ndani ya ndoa, waweze kusoma nini maana ya ndoa. Haieleweki katika jamii hii ndoa kama ni mkataba, tena mkataba wenyewe wa hiari, lengo lake uzalishe utulivu, mapenzi na huruma. Na mkataba huu unafungika na baadaye unaweza ukafunguka endapo utakosekana masharti kwa wana ndoa.
Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.